Ma, nikosikia njala.
Abe, huku nasikia njala mtoto wangu. Hivi hatuna chakula hapa hivi. Tuko tunangoja kaka yako aje ndio tupatie franga ndio tuende kuemea. Lakini kwa mie hapa sina hata meme sanfra mtoto wangu. Uvumilie tu kaka yako aje ndio tutakula. Lakini kwa saa hii sina hata chakula mtoto wangu, niko bure. Sie te falanga nilengana. Ata imo bino shile nacho nilengana no mwane emoyo bino tamula hata atiku.
Maisha hii hapana mama.
Sasa tutafanya aje? Maisha ni magumu. Pesa hazionekani. Faranga tachima omone hawane mwana mu mango vumilia.
Otounda.
Ine ni mango unda kila usiku shiko bashi unda longe na shiochwa.
Sasa bano mango unda.
Mweko bino waochoka ine ni mango unda longe nishile nzee.
Maisha ni mtu atavumilia hii mama.
Tutaivumilia, tutafanya hii mtoto wangu, hatuna pesa. Katona makuta wane mwana. Twakoma bino, franga tachima omone atumando solo.
Ah.
Karibu mtoto wangu.
Za kushinda.
Salama baba, bikwa.
Oh, tunamshukuru Mungu. Ungenifagilia.
Ndiyo baba. Mfiaji.
Sasa mama, ugali bado.
Di? Tatata ule bya ule tumoleka buchoto wa falanga tuwe meta. Tunanjala bino njalo ye.
Poa. Sasa mama, mimi nimepata 1000, nimejipiga piga, pata 1000 basi tutafanya.
Asanti mtoto wangu, asanti baba. Tunashukuru.
Mpe dada changamkia mbio mbio.
Kamata uende uza dagaa mama.
Sasa tunenda dala na hakuna bunga juu tutakula ile mboga bila bugali.
Sisi okola bikyumbu basi. Toto koteshe bikyumbu to ale bibyo to tango sola na make wane mwana hadi yakoma.
Dogo napenda vitu vya kizungu kizungu. Ajui kama ni baraka hii.
Yeye aende kuuza viazi. Bikyumbu bito ulya. To abe enan to tango ulya bito to tango sola na make. Mpaka bino bino twasiba na njala.
Changamkia basi sasa.
Awai sasa. Awa.
Najua kupata 1000 mikono inachubuka.
Inachubuka baba, inachubuka.
Inapasuka.
Mabo ichumu atata. Ikobo. Faranga chalo nusu. Ochimona oli.
Mama, Mungu atakusaidia utapona.
Ndiyo mtoto wangu.
Kakaraja. Kakaraja. Kakaraja.
Oh.
Mbona hali ya mama inabadilika?
Mama. Unasikia nini? Mama, unasikia nini?
Nasikia tumbo na kichwa.
Hapo sasa. Sasa tufanye mimi na wewe farmasi kumtafutia dawa. Labda wanaweza kanikopa. Mama, usijali.
Ndiyo.
Naenda kuleta dawa.
Ndiyo baba.
Zile waimbaji wangu nacheza zote zile.
Dada. Mama anaendeleaje? Nimekosa dawa ila umeniambia mtwangie mbio mbio. Why? Mama, utapona eh?
Abu. Ndiyo baba.
Usijali mama. Why?
Twende yulu.
Wewe si Rajabu?
Rajabu. Rajabu. Hey.
Ismail.
Maajabu haya. Ndo mimi.
Hivi kweli mimi naona Ismail huyu?
Ah. Yaani utakuwa umeumwa macho sasa kama utaniona. Ndo mimi, ndo uhalisia wangu. Sasa hivi niko hivi jinsi unavyoniona. Hebu niambie, ni kwa nini uko hapa, ni kwa nini uko kwenye hii hali?
Ndugu yangu, ni habari ndefu sana. Unajua maisha kama mpira. Kuna wakati wa kuingia goli na kuna wakati wa kutoka nje. Maisha yangu ni kama jinsi unavyoniona hapa.
Rajabu, acha nikwambie kitu. Sawa ndugu yangu. Mimi naona kweli uko kwenye matatizo. Wewe rafiki yangu sana ambao tumetoka mbali sana. Tulisoma pamoja na tukafanya mambo mengi sana. Na sitaki nikuone unaendelea kuishi kwenye haya maisha. In short, nataka nikusaidie na nikutoe kwenye haya maisha ambayo uko nayo.
Sasa utanisaidiaje ki, yani kwa mfano?
Wewe ni rafiki yangu, sawa? Lakini mimi nahitaji nikusaidie. Na swala gisi nitakusaidia, ile swala la kuniuliza, ni swala la kukubali kwamba uko tayari nikusaidie ula.
Nipo tayari kwa sababu hali yangu hairuhusu, nipo tayari.
Basi bila kuchelewa, kwa kuwa kuna sehemu ambayo ninahitajika kwenda sasa hivi. Kuna kikao ambacho nahitajika niwe na mimi ndio mwanzisha kile kikao. Naomba uchukue namba zangu za simu ili jioni unipigie nikupatie maelekezo yote gisi gani utafata, ili tuende na ratiba ya kukusaidia. Mwanangu, simu hii.
Hey, ndio simu zetu, si watu wa maisha kama haya.
Yaani hii kali kweli. Yaani si mambo mengine huoni. Mwanangu pole sana.
Okay, basi nitakutafuta.
Asante. Hiyo namba unipigie.
Sawa.
Raja.
Ismaili.
Raja.
Ismaili.
Jo jo jo. Ah, wanangu nakula sawa za darasani.
Yeah. Maisha magumu.
Usijali.
Okay, poa. Ismaili? Poa. Maisha. Sitakutafuta.
Rajabu.
Ismaili.
Karibu.
Nimeshakaribia ndugu yangu.
Ah, karibu ndani basi. Karibu ndugu yangu.
Nimeshakaribia. Tuongee tu hapo kwa sababu ninawahi, si unajua mamangu.
Wacha basi nikuletee kiti eh. Hebu kaa. Unajua sasa nilikuwa kwenye harakati za kwenda. Oh.
Kaa. Ismaili, hapa unapanga hapa.
Ah, sipangi, ile ni eneo langu ambalo nimenunua.
Oh.
Yeah. Ah. Kwa hiyo ni vyombo utasahau hapo. Wewe ni mjanja sana.
Si uliniambie tu nikikuta kibambazi cha vele najua kwa ndio hapa kabisa.
Haya, poa sana. Rajabu, bila kuchelewa sana. Unajua Rajabu, kama nilivyokuahidi kuwa nitakusaidia katika maisha yako na nitakuwa kampani yako namba moja kwenye life yako ambayo unayoishi. Kwa hiyo sitaki niongee mambo mengi sana. Nataka nikuombe kitu kimoja. Dunia ambapo tunapoelekea ndugu yangu haiko dunia ya kulala, na kila kitu kinaenda kwa muda. Rajabu, Katika lugha ya Kifaransa wanaongea kuwa vivre sans ami c'est comme mourir sans témoin. Unanielewa ndugu yangu?
Sijui unataka kumaanisha nini Ismail, kwa sababu nasikia unaongea vingi ila sijajua maana yake hapo.
Ni kweli, namaanisha hivi, katika maisha kuishi bila rafiki ni sawasawa na kufa bila shahidi. Katika maisha yetu sisi shahidi ni pesa, ambaye ukifa atabaki analinda jina lako wewe. Listen, tunaenda kwa muda baba yangu. Naomba ujiunge kwenye chama chetu.
Chama chenu?
Ndiyo.
Chama gani labda nielewe?
Chama chetu, ila sio sana kumtajia mtu jina, lakini kwa sababu ni rafiki yangu nitakutajia jina. Chama yetu inaitwa Msitu Mkuu.
Msitu Mkuu?
Ndiyo.
Sasa msitu mkuu inamaanisha nini? Mimi sijakuelewa hapo.
Utanielewa endapo ukiungana na sisi. Anyway, tuache na hiyo. Wacha nikuweke wazi kwa sababu ni rafiki yangu, sawa? Kwenye chama hichi tunatembea kwa muda. Yaani unapoungana sisi unapata pesa bure, unapata gari bure na nyumba unapata bure. Kwa dakika chache, aidha kwa siku moja, maisha yako yanabadilika.
Ismail, nimeshakuelewa. Ijapokuwa sijafunguka wazi nimeshakuelewa. Inamaanisha chama chenu wewe msitu mkuu ni kama Freemason, si ndio?
Hapo hujakosea. Hapo hapo kabisa. Sasa nikwambie ndugu yangu, unajua katika maisha bora uishi siku moja tajiri kuliko kuishi siku 100 maskini.
No, Ismail. Hiyo iko pointi. Wala sijui kusema pesa za siku moja. No. Na ndio maana ile siku nilikuona nikasema huyu mtu pesa atakuwa amezitoa wapi? Mbona nimesoma naye sikupata pesa mimi?
Inaonekana utakuwa na pepo ya umaskini ambayo inakusumbua.
Kumbe wewe Ismail na wewe unakuoza kwa haya mambo ya wanga, eh? Wewe ni mwanga kabisa.
Acha kunitusi.
Nimekuelewa, nimeshakuelewa.
Wewe unahitaji msaada au unahitaji msaada?
Kama ni kwa njia hiyo ndugu yangu, nisamehe. Mimi sipo tayari. Niache nife na umaskini wangu kwa sababu siwezi kuwa mtu wa shetani mimi.
Nasi kama umekurupuka, nenda ufikirie ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu wewe fala kumbe. Wewe pumbavu eh. Au oh sijui msitu mkuu. Oh, wapi, achana na mimi basi.
Katika dunia hii wengi wataangamia. Yule fundi akija mwambie nilikuwepo hapa. Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya pesa ambayo nilikuwa nimemwachia tangu awali.
Ingawa walikuwa wameshafika hapa kabla yako wewe. Sasa wakasema kuwa kuna vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa kuvinunua kwa ajili ya kukamilisha kazi.
Basi poa, akija mwambie nipigie simu haraka, sema nitume pesa mapema kwa sababu sitaki kazi ilale, nataka mjengo uishe mapema ili mradi watu waanze kuingia ndani.
Wala usijali bosi wangu.
Nashukuru sana. Kazi njema.
Asante sana.
Sawa. Mbona pirika pirika mbio hivi? Kwa nini?
Hey, unasemaje?
Sio kwamba unasemaje, naona kama uko mbio, especially sio kawaida yako. Vipi? Unaelekea wapi kwanza?
Sana. Mimi nashuka kwa chini pharmacy.
Ha? Niambie, nani anaumwa?
Tutaongea baadaye ndugu.
Hebu nisikilize, nani ambaye anaumwa?
Tatizo mama ni mgonjwa sana, wai dawa huku chini.
Sasa ndio uniambia kwamba mama anaugua ili tuangalie kitu gani ya kufanya, sio hivi.
Sikiliza nikwambie, mama yangu namwacha ni mgonjwa kuna sijui hali yake kwa sasa hivi inaendeleaje. Na huko chini napokwenda naenda kukopa dawa, unasikia? Kwa hiyo niache mimi nitakutafuta basi kama una shida yangu.
Usikiza nikwambie, sawa? Mimi nataka nikusaidie kiasi fulani ya pesa ambacho kinaweza kumtibia mama.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, hizo pesa zako hazina mafaa kwangu kwa sababu nimeshakwambia toka zamani sitaki msaada wako wa pesa haramu. Nadhani umenisikia. Wewe ni tajiri, niache mimi maskini nihangaike na umaskini wangu mimi.
Rajabu, hebu sikiza nikwambie, sawa? Unielewe vizuri. Achana kosa na yale
Mama yako wewe. Kwa pesa za haramu, mama.
licha kuwa ni mama yako, sina mama yangu.
Sikiliza. Hizo pesa zako haramu haziwezi kumtibia mama yangu mimi. Unanielewa? Kwanza unanipotezea. Wewe siku nakimbia.
Sasa mama,
Abepa.
maana yule mlikuwa kupatia franga kwa mlimia kupatia franga tena tuanze tu mlimia tu. Juu maisha ishakuwa ngumu.
Haya nipatie franga hivi niko naenda kulomba franga, haya nipatie hata.
So utakuwa unalimiana limiana tu bila kupewa franga.
Tamumba falanga bino ni nashia nimwembe chane falanga ina uundela lakini tamutaka imba.
Sawa. Ishakuwa farasi ya wengine.
Basi no etavile eta.
Sawa. Mimi hivi sina kazi. Hivi kwa mimi kwa nategemea hivi nilienda kuta basha enea bado. Wewe unashindwa kwenda kulipisha tu franga na acha tu mtu mwingine azikule nguvu zako leo zimeenda.
Ine bino nonginyi Mungu yako ni bambe falanga tamuumba ni kutaete.
Hodi.
Chino sukuta ule falanga.
Karibu.
Zalioni. Yakolo.
Karibu.
Nabe ngana musanga kabisa.
Etena.
Sina bezuya na yasi.
Ishi yana yasi.
Sisi yana ya kazi.
Lomba kalwa.
Tumbaka esile ne. Anchon mbakalo jana. Esile ne chintuba. Antukua najua kama hii nani, hii mpango ni ya urisi. Baadaye wanaanza lomba frank. Na kama mimi niwasemeaga hapo mkale hapa kwa sababu kuona watu na huyu jamaa yuko rafiki yangu. Na sasa mimi nakuwa na besoin ya frank inakaribia miezi 6 hivi. Amenipatia hata franka hii hata mmoja. Sawa. Nakaribia inafika miezi 6 hivi.
To na falanga.
Hata kama hey, jambo. Hata kama wewe unafikiria mimi nitasema nini?
Tomona falanga ule. Inongo bino na undelana shimwe kwa falanga.
Mimi sina haja ya kujua magumu yako. Sina haja. Ndena magumu yako hapo.
Samahani kwanza. Sisi tunakuelewa unaposema mambo ya pesa, tunakuelewa. Ila tatizo sio unaangalia hali kwanza, watu wana hali gani?
Ah. Watu wanataka niambia mimi nikutembea kwangu nitembee na hali, nikule mimi nikule hali, na kile chochote kile ninachofanya ni hali. Sasa nakwambia tangu leo nasema mtoto kwangu. Sawa?
Kaka, tusaidie kaka. Usitufukuze, tutaenda wapi baba? Tusaidie baba.
Mimi sina la ziada tena la kusikia jambo kama lolote.
Kaka, tunakamata
Sawa?
Ndugu yangu.
mgulu kaka.
Hapa. Sina samahani.
Kakaangu tusaidie kaka.
Ona.
Nasema toka.
Kaka.
Sio utu huyo ndugu yangu. Ndugu yangu. Kama sio mwanaume lakini
Baba, toka! Toski! Nakwambia toka. Nasema baba, toka kwangu.
Unaona kama sio mwanaume ndugu yangu.
Mimi ni mwanaume kabisa. Huu uwanja dada yangu leo ndo ameniachia mimi.
Tusikilize lakini ndugu yangu.
Nasema baba toka.
Kaka tusikilize kaka.
Nasema toka.
Tusikilize kaka.
Baba, Lakini bro.
Ona brother.
Baba, toka.
Baba, tusaidie.
Baba, toka, toka, toka. Waski!
Tusaidie baba.
Niwasaidie mama, toka, toka kwangu, toka, simama hata simama na kiti chako.
Utaniangusha, niko mzee.
Brother.
Nishakuwa mzee baba yangu.
Nasema na hii nyumba tena nione watafungua humu tena.
Tuni nange na tata. Uitomba bechuba zetu ya ole. Oto i ole Mungu ane na bane bana no ya ole ne ana Mungu ane shike no ya.
Ataufungua humu tena. Napenda hizi takataka zitoke hapo mara moja. Mimi ndo Hamisi Magodoro.
Nyumba ya urithi bro. Ila kuna siku utabomoka tu.
Ya ole na bane bana.
Karibu. Humu ndo mwangu na humu ndo mwenu. Kwa hiyo mjisikie sana uko nyumbani, tutaangalia kesho.
Nashukuru.
Kaka, tunashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Na Mungu akubariki.
Raja, naomba uwe makini sana, na kama nilivyokuambia hapo awali, unatakiwa uwe kimya na usiogope. Naomba ufanye jinsi ninavyokuambia, sawa? Haya, twende.
Kaa sasa. Sawa. Ndio. Sitaki utetemeke, sitaki uyumbe. Usitetereke, sawa? Msitu. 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 Tunakuhitaji mzee. Msitu.
Mkubwa.
Msitu.
Mkubwa.
Msitu.
Mkubwa.
Uishi milele na utajiri uliotumwa kwa ajili ya kutusaidia sisi binadamu.
Kwa nini umeniita haraka? Na huyu amefuata nini?
Mkuu, mheshimiwa, huyu binadamu anahitaji msaada kutoka kwa msitu mkuu, na ndio maana yuko hapa, amekuja apate msaada kutoka kwa mzimu mkuu.
Kijana, kijana,
Ndio.
unahitaji msaada kutoka kwa msitu mkuu?
Ndio mkuu.
Kama unahitaji msaada kwa msitu mkuu, hupaswi kuwa na woga. Msikia?
Ndio.
Unahitaji msaada wa pesa kutoka kwa msitu mkuu. Sasa inabidi ufuate masharti ya msitu mkuu. Upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Msitu!
Mkuu,
Msitu!
mkuu,
Msitu!
mkuu,
Msitu!
mkuu,
Msitu!
mkuu, mkuu,
Msitu! Kijana, haupashi kuogopa. Msitu!
mkuu, mkuu,
Msitu! Msitu!
mkuu,
Kijana,
mkuu,
chukua hicho kisu hapo. Chukua kisu hicho! Sasa choma kisu mle katika maji.
Kama maji.
Choma kisu mle! Msitu!
mkuu,
Msitu!
Mkuu. Msitu. Mkuu. Hawa ndio vijana ambao msitu mkuu anahitaji, wenye kuwa na moyo wa nguvu wa kufanya kazi na msitu mkuu. Toa kisumbe kijana, weka chini hapo. Sasa nitakachokuambia niki, ukifika kwenu, kitu ambacho utakachokiona ama utakachokikuta kule kwenu, usilii wala usitetemeki. Umesikia?
Ndio mkuu.
Ukienda kinyume na jinsi nakwambia, utaondoka mapema sana. Na kingine ni hichi, ukishaingia katika himaya ya msitu mkuu, marufuku kukata nywele. Umesikia?
Ndio mkuu.
Ukikata nywele moja, sasa umejikata mkono wako. Msitu
Mkuu.
Msitu
Mkuu.
Msitu
Mkuu.
Msitu
Mkuu.
Naweza kwenda sasa.
Nakushukuru mheshimiwa, uishi milele na usaidie binadamu wanaosumbuka. Tumemaliza. Twende.